Wanufaika wa shirika la Hand in Hand wamelishukuru shirika hilo kwa namna walivyoboreshewa maisha yao kiuchumi, haswa kwa kutengenezewa mnyororo wa fursa. Wamesema hayo walipokuwa katika jukwaa la mahusiano ya kibiashara kwa wadau wa kuku ndani ya ukumbi wa Rasi Mission mkoani Singida, huku jukwaa hilo likiwa na lengo la kujenga soko lenye fursa la mahusiano ya kibiashara kati ya wanufaika wa miradi ya Hand in Hand wanaojihusisha na ufugaji wa kuku na wanunuzi mbalimbali.
Mimi ni mnufaika wa shirika la Hand in Hand. Mimi nilikuwa mfugaji mdogo, lakini kwa sasa hivi nimeshakuwa mfugaji mkubwa. Nimeajiri vijana watatu ambao wanafanya kazi kwenye mabanda yangu ya kuku. Lakini pia nje na kuajiri hao vijana, pia nimeanzisha miradi mingine miwili, ufugaji wa ng'ombe pamoja na ufugaji wa mbuzi, ambao nimefanikiwa pia kununua maeneo sehemu tofauti tofauti ndani ya wilaya yangu ya Ikungi. Na kausafiri changu kadogo pia kwa ajili ya kuzungukia miradi yangu ambayo ni pikipiki. Kwa matumaini yangu makubwa, nitegemee siku moja na mimi nitakuwa na kampuni yangu ya kufanya biashara ya kuku.
Kweli tunashukuru shirika hili la Mkono kwa Mkono au Hand in Hand imetusaidia. Akina mama tumefuga kuku, hatuna shida, tunapata kipato, watoto wanasoma, maisha yanaendelea. Kwenye biashara yangu iliniingizia kipato kwa sababu nilifuga wale wa mayai, na mimi ni mkusanyaji wa mayai kwenye kata yangu. Nina mteja ambaye anampelekea Dar es Salaam. Kwa kweli tangu tumeingia kwenye mfumo huu, shirika limeweza kutuinua. Tumefundishwa namna ya ufugaji wa kuku, tukafundishwa kilimo cha alizeti. Mimi mwenyewe ni mkulima kiongozi.
Walipotupatia elimu, kwa kweli nikanufaika sana na hawa kuku. Kweli mpaka sasa nafuga vifaranga hadi 500. Nina wateja wengi, wengine wanatoka nje ya mikoa, wanatoka Mwanza, wengine wanatoka Tanga, wengine wanatoka Mitundu, wanakuja kwangu kwa ajili ya kununua kuku. Kwa kweli nimenufaika sana na shirika hili.
Mimi ni mnufaika wa mradi wa Mkono kwa Mkono au Hand in Hand Eastern Africa. Mimi nilikuwa nafuga kuku wa kienyeji. Baada ya kuja huu mradi ukatupatia mafunzo, kumbe kuna uwezekano wa kuanza kufuga kifaranga kichanga na ukakikuza na ukaweza kukiuza kwa bei nzuri na ukapata faida nzuri. Baada ya mafunzo nikaanza na kuku 100 ambao tulifundishwa, nikaanza kufuga vifaranga 100. Mpaka sasa ni kujengewa uwezo na kujiamini, nimeweza kufuga vifaranga mpaka 700, nikajenga mabanda. Baada ya hapo nikaanzisha mradi wa kufuga ng'ombe, nikaanzisha na mradi wa kufuga kondoo, bado ni wachache sana, ni wanne, lakini ndio miradi ambayo naenda nayo. Na napenda kuwashauri wanawake wenzangu wengine ambao hawajajiunga kwenye miradi waweze kujiunga kwenye miradi, waangalie fursa ambazo zinapatikana kwenye miradi. Kama hana mtaji, kuna mikopo inatolewa na halmashauri, kuna mikopo inatolewa na mashirika, tuweze kuanzisha ufugaji wa kuku. Na ufugaji wa kuku hauhitaji mtaji mkubwa sana, ni wewe tu kuthubutu.
Kwa majina naitwa John Van Pregod Masawe, natokea Regency Hotel kwenye kitengo cha Food and Beverage. Kwa upande wa kunufaika kwa mradi wa Hand in Hand, kwa upande wa kuku, sisi kwanza tunanufaika moja kwa moja kwa sababu kuku tunaochukua kutoka kwa watu wa Hand in Hand direct wanakuwa ni kuku wenye afya, kwa sababu tunajua wamepewa elimu juu ya ufugaji, namna ya kuandaa kuku, kwa tunajua kabisa hao ni kuku ni wasafi. Na kulingana na hoteli yetu sisi tunapokea wageni aina mbalimbali, kwa wakiwepo viongozi wakubwa, kwa tunazingatia ubora wa kuku na usafi pia wa kuku. Kwa sisi direct tunanufaika moja kwa moja kutoka Hand in Hand. Sisi kama hoteli yetu kwa siku tunaweza kuchukua kuku kuanzia 25 mpaka 30 kulingana na hitaji ya wateja tulioko nao.
Kwa jina naitwa Godriver Josefu, jina la biashara naitwa Godriver Catering. Najishughulisha na shughuli za kupika vyakula kwenye sherehe mbalimbali. Kwa kweli mimi ni mnufaika, tuseme natumia sana kuku wa kisasa na kuku wa kienyeji. Na shirika hili nalishukuru kwa sababu nimekuwa na wateja wengi ambao wanafuga kuku ambao wako kwenye kiwango, wanaridhisha na ni wazuri.
Na kwa siku hii ya leo tuko na event hii ambayo tumeita ni kama ni jukwaa ambalo linawakutanisha wadau mbalimbali ambao wanahusika katika mnyororo mzima wa thamani katika ufugaji wa kuku, ambapo kuna wafugaji na ambao sisi kwetu tunanufaika, lakini pia tumewakutanisha na wanunuzi ambao wanajihusisha na kununua bidhaa za kuku ambao ni watu ambao wanamiliki hoteli, mama ntilie. Yes, kwa hiyo tumefanya jukwaa hili kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuweka uhusiano wa kibiashara kati ya makundi mawili, na ni moja ya njia ambayo tunakuwa tunaitumia kwa sababu tunaamini baada ya mwanachama kufundishwa na kupata elimu nzuri ya ufugaji, basi uzalishaji wake utazidi kuongezeka. Baada ya uzalishaji kuongezeka, nini kinafuata? Ina maana lazima apate mahali ambapo atakuwa na soko la uhakika. Ndio maana ya kuwa na jukwaa hili na kuwa na tukio hili. Lakini mbali na tukio hili pia tuna utaratibu ambao sisi kama shirika tunakuwa tunaufanya katika kuwaunganisha zaidi na masoko, ikiwemo kushiriki katika maonyesho mbalimbali ikiwemo Sabasaba na Nane Nane. Na kama wote tunafahamu Sabasaba iko na imekaribia, kwa tupo tunaendelea na maandalizi. Tarehe 26 mwezi wa 6 maonyesho yataanza, na miongoni mwa wanachama ambao watashiriki kwenye maonyesho ni hawa wafugaji wa kuku pia. Kwa hiyo nipende pia kuchukua fursa hii kuweza kuwakaribisha katika maonyesho Sabasaba. Tutakuwa na banda letu pale. Kwa mkoa wa Singida tumeweza kuhudumia vikundi jumla 709 vyenye wanachama 15,000 na zaidi. Mission yetu na vision yetu kama shirika ni kuwa na jamii iliyowezeshwa kupitia uanzishwaji wa biashara endelevu. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kuweza kuona jamii ya Kitanzania ile ambayo inaishi katika tabaka la chini ya umaskini kuweza kuinuka, kuweza kuboresha kipato, kuweza kujikimu na kutimiza yale mahitaji muhimu ya kifamilia kama kupata huduma bora za afya, kupata elimu bora, lakini pia kuboresha makazi yao na milo pia, ili kupata jamii ambayo ina nguvu na ina uwezo wa kuweza kufanya kazi.
Hand in Hand Eastern Africa Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali, lilianzishwa kuanzia mwaka 2003, na hili shirika lilianza rasmi katika nchi ya India, jimbo ambalo linaitwa Tamil Nadu. Maono ya shirika: jamii iliyowezeshwa kwa biashara na ajira endelevu. Hayo ndio maono yetu kama shirika. Lakini pia sisi kama shirika tuna dhamira. Dhamira yetu kama shirika ni kuwezesha wanawake na jamii zao kutoka kwenye umaskini kwa kutengeneza ajira endelevu. Kwa hiyo haya ndio maono yetu kama shirika la Hand in Hand na pia ndio dhamira yetu. Lakini kwa mikoa ambayo tuko kwa hapa Tanzania, Hand in Hand tuko mikoa sita kama tunavyoiona hapo. Tuko na mkoa wa Kilimanjaro, tupo mkoa wa Arusha, tupo mkoa wa Manyara, tuko mkoa wa Singida hapa tulipo, lakini pia tuko Dodoma, tupo pia Simiyu, lakini pia na Iringa pia tuko. Tunao wanachama jumla ya wanachama 79,062. Kwa hiyo kwa Tanzania nzima tuna jumla ya wanufaika wa hili shirika tuko 79,062, na katika hawa wanufaika wetu 80% ni wanawake. Lakini kwa Tanzania mpaka sasa hivi tumeweza kuvifikia au tuna jumla ya vikundi tulivyonavyo ni vikundi 3,617. Kwa hapa Singida tunao jumla ya wanufaika 15,124, lakini tuna jumla ya vikundi 709 kwa hapa Singida. Kwa hapa Singida pia tumeweza kuanzisha biashara au kuboresha biashara za wale wanufaika wetu, jumla ya biashara 9,020. Lakini kupitia hizo biashara watu wameweza kuajiri watu wengine. Kwa hiyo tuna jumla ya ajira kwa hapa Singida ni 15,764.